Kuoa ni jambo zuri na Biblia inasema kwamba apataye mke apata kitu chema. Lakini leo ninataka nikuonyeshe aina za wanawake ambao Biblia imekataza kuwaoa. In short tu, unajua sio kila mwanamke anafaa kuwa mke. Ndio maana kuna watu wanajaribu kuzungumzia issue za wife material, husband material na hivyo. Lakini hata kama ana sifa za kuwa wife material, bado vipo vigezo vya kibiblia ambavyo vinatoa ruhusa ya aina fulani ya wanawake kuolewa, na Biblia pia inazuia aina fulani ya wanawake kuolewa. Kwa hiyo katika mchanganuo huu nitakuonyesha aina mbili. Kuna aina za wanawake ambao ni kosa au ni dhambi kuwaoa, na kuna aina ya wanawake ambao Biblia tu haijasema ni dhambi au kosa, bali imetoa tahadhari kwamba bwana, ukioa watu hawa, majanga utakayokutana nayo, shida utakazokutana nazo ni juu yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo imetoa tahadhari, maana watakuja kukupa mateso, watakufanya uchukie ndoa, watakufanya upoteze mwelekeo wa maisha, ndoto zako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuanze na kundi la kwanza ambao ni dhambi. Kwanza kabisa ni dhambi au ni kosa kuoa mke aliyeachwa na mumewe. Hii utasoma Luka 16 mstari wa 18, lakini pia utasoma Mathayo 19 mstari wa 9, na pia inapatikana kwenye Mathayo 5 mstari wa 32. Kwa hiyo kwa context, kwa jinsi nilivyosoma na kutafiti, nikagundua kwamba kuoa mke aliyeachwa, ila aliachwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzinzi. Kwa sababu Biblia inasema mwanamke unaweza kumwacha kwa sababu za uzinzi. Sasa wewe unayeoa yule mwanamke ambaye ameshindikana kwa sababu ya uzinzi, unatenda dhambi. Mtu wa pili au mwanamke wa pili ni kuoa mke ambaye anatoka taifa jingine. Haya ni maelekezo alikuwa anapewa taifa la Israel kwamba usioe wa Kanaani, usioe wa Hiti na vitu kama hivyo. Kwa ulimwengu tulionao sasa wa Agano Jipya, ambao sisi hatupo tena chini ya sheria, tunaambiwa kwamba ni hatari au ni kosa kuoa mtu ambaye ni wa imani nyingine au kwa mtu mwingine ambaye anaabudu miungu. Wao, sababu kubwa ya Israeli kukatazwa kuoa watu wa mataifa mengine ni kwa sababu wale watu wengine walikuwa na miungu mingine ambayo sio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo kwa sisi sasa Wakristo wa sasa tunaambiwa kwamba ni dhambi kuoa mke au usioe mke ambaye hamwamini Mungu ambaye ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anamwamini tu Mungu mwingine, hamtaki Yesu na vitu kama hivyo, hamwamini kabisa vitu kama hivyo. Lakini aina nyingine ya tatu ni nasema usioe au usichukue mke wa mtu. Kwa hiyo ukioa mke wa mtu unasema unaoaje mke wa mtu? Zipo aina nyingi ambazo watu wanatumia. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akamshawishi mwanamke atoroke kwa mume wake, au yeye akamshawishi waachane. Kwa hiyo hiyo ni dhambi. Au mtu mwingine akafanya kama alivyofanya Daudi, akampenda mke wa mtu akamuua mume wake ili apate uhalali wa kumuoa yule mjane. This is a total sin, ni dhambi kabisa. Usioe mke wa mwenzio bwana, hatari kabisa. Daudi alitamani Bathsheba mke wa Uria, akalala naye, baadaye akaona isiwe kesi, akafanya hila akamuua mume wake. Lakini aina nyingine, usioe mwanamke ambaye unamrithi hata kama mumewe amekufa. Yaani kuoa mwanamke ambaye amefiwa na mumewe ni halali, ni haki kwa sababu hafungwi tena. Lakini kama huyu mtu ni ndugu yako, alikuwa mke wa kaka yako, hauruhusiwi. Kwa hiyo hizi tamaduni za kurithi hazipo katika msingi wa kibiblia. Lakini pia usioe binti pamoja na mama yake. Unaenda kuoa sehemu binti alafu unaoa tena mama yake. Hapana. Kwa hiyo hizi ni tamaduni nyingi katika duniani, kuna tamaduni nyingi, lakini nyingi zinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pia aina nyingine ni inayokatazwa ni kuoa dada yako. Mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, au babake ni wewe unamwita baba mdogo, mtoto wa mama mdogo, ni dada yako, hutakiwi kumwoa huyo. Nilisikia kesi recently, kuna ndugu mwanaume na mwanamke ambaye ni mtu na dadake wameshinda kesi mahakamani huko Marekani.
Wakaruhusiwa kuoana, na wanasema walikuwa katika mahusiano kwa muda mrefu. Hasa wakajitetea kwamba, na utetezi wao ulishinda kwa sababu walijaribu kupresent kwamba Adam na Eva walivyooana, watoto wao walitakiwa waoane wao kwa wao, ndipo tukafika hata hapa tulipo. Lakini niseme jambo moja kwamba Mungu wa Adam na Eva, Mungu wa wazee wetu waliotangulia, mababu zetu, ndio huyo huyo ambaye alitoa katazo la kwamba ilipofika muda fulani kulingana na mpango wake mwenyewe ulivyo Mungu akasema no, kuanzia sasa hutaki kuoa dada yako, hutaki kuoa ndugu yako. Na maelezo mengi sana ameyatoa kwenye Mambo ya Walawi 20 mstari, soma sura nzima, lakini mstari wa 17 anaelezea kabisa usimuoe dada yako. Lakini pia anatoa tahadhari, usioe mwanamke ambaye ni kahaba. Anasema hili ni shimo refu. Hii ipo kwenye dhambi na ipo pia kwenye tahadhari. Usioe mwanamke ambaye kazi yake ilikuwa ni kujiuza ili apate pesa. Unaingia kwenye matatizo. Usijiunganishe pamoja na kahaba. Niangalie kwenye wanawake ambao Biblia imetoa tahadhari. Nitazungumzia makundi mawili tu. Hawa ni tahadhari. Anasema na usimoe mwanamke mpumbavu. Mwanamke mpumbavu ni mwanamke wa aina gani? Anasema katika Biblia kwamba ni mwanamke anayepiga makelele, ni mwanamke ambaye hajui kitu. Kufua hajui, kupika hajui, kulea watoto hajui, wajibu wa mke hajui, adabu na heshima hajui, kumcha Mungu hajui, kujenga ndoa yake haya ndio nini hajui, kuomba msamaha, kufanya hivi na vile hajui yote. Sasa ndio kile kitu kinatimia kwamba mwanamke asiye na hekima huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa wewe ukiwa mwanamke mpumbavu hana hekima, ujue nyumba itabomoka. Lakini pia ni hatari ukioa mwanamke mwovu, hata kama ni mzuri kiasi gani. Kuna mwanamke ni mwovu, hamchi Mungu, ana mambo ya ovyo, lakini mzuri, anavutia. Biblia inasema, nafikiri ni Mithali 6:25, kwamba usitamani uzuri wake. Hawa makahaba, anasema makahaba ni shimo refu, ana maneno mazuri, wanajua kubembeleza, lakini ni hatari, wanakupoteza. Kwa hiyo wanaweza kuingiza kwenye imani tofauti, wanaweza kuingiza kwenye majanga tofauti. Na kwenye kipengele cha urembo hapo tuseme imekuwa kama chambo au mtego wa kuwanasa wengi kwa sababu ya ule urembo unaleta ufahari fulani. Lakini Biblia inasema kwenye Mithali 12 mstari wa 4 kwamba kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Unaweza kumpata mwanamke mzuri lakini brain haifanyi kazi, hana akili. Biblia imenyoosha kabisa maelezo, lakini ni mwanamke asiye na akili. Sasa ni kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Unajua pua ya nguruwe inachofanya? Nenda angalia, utaona anaingiza kwenye tope, anaingiza kwenye mavi, anaingiza kwenye, yani kila kitu anataka kutumia ile pua. Akitaka kung'oa msumari anatumia pua, akitaka kuharibu mabanzi anatumia pua, akitaka kuchimba chini anatumia pua. Sasa kama kuna pete ya dhahabu, maana umeweka kitu cha thamani kwenye sehemu au kwa mtu ambaye hajui thamani. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mzuri lakini hana akili ni mwanamke ambaye uzuri wake hauna thamani. Unakuta mwanamke mzuri lakini hajiheshimu. Kwa sababu gani? Ule uzuri ni kama pete iliyopo kwenye pua ya nguruwe. Lakini ni conclude kwa kusema kitu kimoja kwamba msisitizo wa Mungu au msisitizo wa Biblia upo kwenye kujali tabia njema na kujali uchaji wa Mungu zaidi unapotaka kuoa, kwa sababu ya hivyo ndio priority. Kuna watu wanawake wazuri lakini wanajutia maisha yao ya ndoa. Kuna watu wanawake wazuri warembo lakini hawana furaha kwenye maisha. Lakini unapopata mwanamke mcha Mungu, kwanza inakusaidia wewe kukaa kwenye mstari wa kumwabudu Mungu. Ndio maana anasema usioe mwanamke wa miungu migeni, usioe mwanamke asiyeamini. Kwa nini? Unamtaja Yesu, yeye anamtaja mtu mwingine. Unamtaja Mungu muumba mbingu na nchi, yeye anaamini milima, anaamini mizimu. Hasa maana yake hilo moja kwa moja ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo ndoa yako unajipata imekuwa chanzo cha kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, chanzo cha kumwasi Mungu, chanzo cha kuwa mbali na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo endapo utazingatia mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye anatoka katika familia ya Mungu, Maana yake unakuwa katika sehemu nzuri ya kuendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ya sehemu nzuri ya kumpenda Mungu, sehemu nzuri ya kulea hata watoto wenu katika msingi wa kumjua Mungu wa kweli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki, tuonane tena wakati mwingine.